Mengi utakwenda kuvuna kwa sababu ya hilo. Sasa tanakahu, fungeni ndoa. Tukifunga ndoa takthuru. Ndani ya ndoa si kuna mambo yetu yale? Yale mambo yetu si yatajipa natija ya mambo yetu takthuru. Kuna ijazum bil hafi hapo eh? Idha tanakahtum wa wata'tum nisaakum takthuru. Ijazum bil hafi. Mkioa na mkanong'ona, mnong'ono ule sio huu, basi katika mavuno tena mtakuwa wengi umma wangu. Mkiwa wengi, fa inni, hakika mimi mtume wenu, ubahi bikum, ba usababia, nitatamba. Ni mudhari'un bimaana almustaqbal. Ubahi mudhari'un bimaana ay mudhari'ul mustaqbal. Maana tuna mudhari'ul hal, tuna mudhari'ul hasil, tuna mudhari'ul mustaqbal. Unazungumzia mudhari gani? Mzee Ibrahimu alimwambia mwanawe, ya bunayya inni ara. Umeona inni eh? Akusema inni raaitu, inni ara fil manami anni adhbahuka. Sasa hii mudhari gani? Ni mudhari alhal ambayo imekuja litajaddudi walistimrar. Sio mimi naona, mimi huwa naota. Maana ni jambo sio la mara moja hilo. Mimi huwa naota hali nikiwa usingizini kwamba mimi nakuchinja. Maana yake kavumilia sana, sio jambo la mara moja hilo. Vinginevyo maneno yakubali, karina ikubali kwamba inni ara ni, mimi ninaota sasa hivi. Umelala we? Uko macho. Hiyo ni mudhari hali tajaddudi wal istimrar. Fa inni mubahi ni mudhari bi maana almustaqbal. Hakika mimi nitatanua, nitajifaharisha bikum ay bikathratikum, kwa sababu ya wingi wenu. Mkishakuwa wengi, mimi nitajifaharisha kwa sababu ya wingi wenu. Ijazu bil hadf. Lini? Yauma alqiyama au bikumul umam, yani bikumul umama, bikumul umama, nitajifaharisha kwa sababu ya wingi wenu mbele ya nyumati za mitume wengine. Yani mitume watakuja, watakuwa na vikosi vyao. Kila mtume atakuja na kosi lake. Inaelezwa katika hao mwenye kosi kubwa kuliko wote ni Nabii Musa. Mwenye kosi kubwa kuliko wote ni Nabii, kwa sababu Nabii Musa amechukua kizazi na makoo 12 ya Banu Israil. Na Israil ni lakabu ya mtume, anaitwa Israil. Ni nani? Yaqub ndo anaitwa Israil kwa maana mutaabid, mja mchapa ibada. Sasa kizazi cha Israil, watoto 12 na makoo yake, wajukuu na vitukuu 12 wale waliotajwa katika surati Yusuf. Ya abati inni nini raaitu fil nini raaitu ahada ashara, inni raaitu ahada ashara, 11. Na yeye anasema wangapi? Kaukaban, tamizi ni kaukab, lakini kusudia ni watoto wa mzee Yaqub. Alafu 13 na 14 ni baba na mama. Washamsa wal qamara, baba na mama. Raaituhum li sajidin, kuonesha sio vitu ni watu. Ndio maana sajidin ikaanguka na jamu salama. Angesema raaituha li sajidatan, lakini kasema raaituhum. Nyota haina akili. Kwa nini raaituhum? Kuonesha zile sio nyota, wale watu. Ndio maana raaituhum sio raaituha, sababu ingekuwa jamu hiyo. Inna qaumi tajamma'u wa fi qatli tahaddathu wala ubali bi jam'ihim kullu jam'in muannathu. Ingekuwa hivyo. Raaituhum li sajidin. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Fa inni ubahi, hakika mimi nitajifakharisha, nitatamba bikum, kwa sababu ya wingi wenu, el umama, dhidi ya nyumati nyingine. Nabii Musa ndo ana watu wengi zaidi katika mitume hao, lakini Nabii Musa kazidiwa na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wengi zaidi. Wale watoto wetu wa ndoa, lakini wale watu tu kuwa wengi umma mtume, hata wale magoli yale ya kina Baka wanaingia tu umma wa mtume, lakini si wako. Watoto unapewa na sharia. Watoto unapewa na nani? Watoto ujipi mwenyewe, sharia ndo inakupa watoto. Ndio maana kule kwenye radi tulisema waja'alna lahum azwajan, waja'alna, Mungu ndo anatoa. Sio unajihesabia na huyu wangu umempataje? Au usiulize wewe, amini wangu tu huyu Juma Wesu. Wesu wenyewe si ndio mimi? Umempataje? Kuna hadithi ambayo pia ni sheria. Ni hadithi lakini pia ni kanuni ya sharia. Ni hadithi at the same time ni kanuni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema law yu'ta an-nasu bid'awahum la yu'ta nasun amwala ghairihim wa dima'ahum. Laiti watu wangekuwa wanapewa haki kwa uhodari wa kujieleza. Yani mtu kwa uhodari wa kujieleza anapewa haki, basi ingefika wakati watu wanapewa mali za wengine. Yani mtu anakurupuka, nyumba yangu hii. Yako vipi? Yangu hii, mimi nimedhulumiwa. Hii kaniachia alamu babu. Mtume akasema walakin albayinatu lilmudda'i walyaminu ala man ankara. Ushahidi na maelezo ya kutosha anatakiwa atupe mtoa madai. Lete maelezo ya kutosha. Wewe unamdai huyu ili kuwa kuwaje ili deni? Baada ya ushahidi wa kutosha na maelezo, ukipinga unayedaiwa natakiwa nini? Ule kiapo tukiwa mahakamani. Twende bana. Thumma an-nasu darbani. Thumma an-nasu wa nahnu huna minan nas. Na sisi ndio katika watu hapa, au sio? Ndio shekhe anasema al-Imam al-Hisni, wan-nasu darbani, na watu wapo aina mbili. Watu tunazungumzia kwenye sheria, pili kwenye sheria yenyewe kwenye ndoa, usije ukadhani kwenye kila kitu. Watu kuwa wapo aina mbili ni kwenye sharia na sheria yenyewe kipengele cha nini? Sehemu nyingine inawezekana tupo aina karibuni 20. Kwenye kipengele hiki cha ndoa ndio tupo aina ngapi? Kuna taiqun ila nikahi, mwenye kuihitajia hasa ile ndoa anaitaka, kwa lugha zenu ana rosto. Taiqun, ana rosto nayo ndoa, hemwele hemele, kichwa chake akielewi. Na hivi ndio Mungu alivyoumba. Unaweza kafika wakati ukamwona mtu mnakaa naye acheka cheka tu, haumwi hajarogwa. Muda umefika na yeye hajauitikia muda. Muda umefika na yeye hajauitikia. Na wakati mwingine mtu anakuwa mbishi, yani tofauti na mlivyomjua huko nyuma. Ubishi huu wewe umeanza lini Bashiru? Kwani unanionaje? Au sio eh? Kuna kile kisa tulikuwa tunakisoma miaka ile tupo shuleni. Ilikuwa kwenye gazeti la Mfanyakazi pale kwa wale jamaa wale vichekesho, kwamba rais wa Tanzania kipindi kile Mzee Nyerere amekutana na mzungu. Mzungu akamuuliza Mzee Nyerere, nasikia nyinyi Tanzania hapa mkiulizwa hamjibu mpaka na nyinyi muulize. Mzee Nyerere akamuuliza, wewe kakwambia nani? Yule mzungu akacheka akasema basi nishapata, kumbe kweli. Maanake mkiulizwa hamjibu mpaka na nyinyi muulize. Akamuulizaje? Wewe kakwambia nani? Kumbe kweli. Wakati mwingine watu wana ngenga ya kupitiliza. Sasa wanasema dawa yake, hebu mpeni mke kwanza.
Wanasema ndoa ni dawa ya papara, lakini pia ni tiba ya umakini, lakini pia ni kipimo cha akili nzuri.